Hatimaye Peter Okoye aka Mr P ametekeleza kile alichokiahidi katika ile barua ya wazi ya mwanzo ambayo nilikusomea hapa, ambapo mwishoni alisema kwamba kabla siku ya Jumatatu haijaisha atakuja kushare pia story kuhusiana na msala wa EFCC. Sasa EFCC ni kirefu chake ni Economic and Financial Crimes Commission ya huko nchini Nigeria, yani tume ya makosa ya kiuchumi na kifedha, ambayo sasa kwenye ile interview ya Paul ambayo Peter anasema Paul aliongea maneno mengi sana ya uongo, alimshutumu pacha wake kwamba alimchomea kwenye EFCC akakamatwa, na ni msala ambao upo EFCC. So EFCC hawa bwana, siombe kukamata, ndio waliomfunga Bobrisky hawa kutokana na kurusha fedha na kuchezea pesa. Ameshatoka, lakini sasa wana deal sana na masuala ya utakatishaji wa fedha, wizi wa mtandaoni, wale Yahoo Boys ndio wanadili nao sana. So huu msala ulimwangukia sasa Paul, lakini kwa maelezo aliyotoa Peter yako tofauti kabisa, ambayo sasa ndo nakwenda kukusomea kile ambacho alikuwa anasema. Ameanza kwa kusema kwamba kabla sijakuambia story yote, hiki ndicho nataka uelewe. Siku zote huwa inanishangaza pale watu wanaposema kwamba P-Square siku zote huleta masuala ya familia kwenye jicho la umma. Acha nifafanue hili. P-Square sio familia peke yake, ni chapa ya umma, it's a public brand. Lakini Peter, Paul, Jude, Anita, Ifeoma, Lola na wengine katika familia ni familia, lakini P-Square ni kampuni ambayo inamilikiwa na umma kama ambavyo tunaimiliki sisi vile vile. Mashabiki zetu wamehusika kwa kiasi kikubwa katika mafanikio yetu, kwa hiyo wana haki ya kujua kile kinachoendelea katika brand yao wanaoipenda, katika chapa yao pendwa. Ndio maana inaeleweka kwamba baadhi ya mambo ya maisha yetu yanakuja kuwekwa hadharani. Sasa hebu tuongee, twende kwenye pointi moja kwa moja. Nataka kuweka clear, kuelewesha hili kwamba kamwe sikumripoti pacha wangu Paul kwa EFCC. Najua kwamba wengi mlikuwa disappointed na mlijisikia vibaya pale Paul aliponishutumu mimi kufanya hivyo. Alisema kwamba niliandika petition ama barua ya malalamiko dhidi yake, ambayo anasema kwamba EFCC walimuomba afanye hivyo kuonyesha uhakika. Maelezo yale yalieleza kwamba alikamatwa, kitu ambacho si kweli, ama alishikiliwa. Peter, Paul na Jude wanamiliki kampuni ya usimamizi, management company, pamoja ambayo inaitwa Northside Entertainment, ambayo tunaitumia kusimamia kazi zote ya masuala yote ya P-Square. Sasa siku moja niligundua kwamba kampuni nyingine yenye jina linalofanana, badala yake ili inaitwa Northside Music badala ya Northside Entertainment. Hii ilinishangaza, kwa hiyo nikaamua kupeleleza kwa undani. Na guess what? Cha kushangaza kabisa, waanzilishi na wakurugenzi wa kampuni hii ya siri walikuwa si wengine zaidi ya Jude Okoye na mke wake Ifeoma Okoye, na ilikuwa imefunguliwa kwa kutumia anwani ya familia ya mke wa Jude. So Jude ni kaka yao mkubwa ambaye alikuwa meneja wao zamani. Bado katika kushangazwa sana, nilifahamu ilibidi niongee na Paul kuhusiana na hili. Kwa hiyo nilimtafuta mara kadhaa, kama mara 4 hivi tofauti tofauti, kumuuliza kama anafahamu chochote kuhusiana na kampuni hii ya siri na kuhusiana na wapi ilipo mirabaha ya P-Square. Mara zote nilipokutana naye alikanusha kwamba hajui chochote. Nataka kuweka rekodi sawa. Niko hapa kumchallenge Paul ama mtu yoyote kuonyesha petition ambayo mimi Peter Okoye niliwasilisha dhidi ya pacha wangu Paul, au kama kuna jina la Paul kwenye hiyo petition yenyewe. Bado naandika nikiwa na mshtuko na mshangao kwa sababu nilitoa maelekezo yaliyo wazi kabisa kwa timu yangu ya wanasheria kwamba kwa namna yoyote ile jina hiyo petition hiyo jina la Paul lisiwepo. Kazi yao ilikuwa tu ni kubakia kwa washukiwa wakuu ambao ni Jude Okoye na mke wake Ifeoma Okoye, kwa sababu wao ndo walikuwa wakurugenzi wa kampuni hiyo ya siri Northside Music. Mahojiano ya hivi karibuni ya Paul Kuhusiana na EFCC yanajumuisha uongo. Niliangalia na kusikiliza interview ya Paul. Kwa kweli nilibaki bila neno la kusema, speechless. Na nikawa najiuliza mwenyewe, inakuwaje Paul anakuwa na nguvu ya kusema uongo hadharani kama huu? Pia kuhusu agency inayoheshimika kama EFCC. Alisema kama nilimjumuisha kwenye petition hiyo, lakini hicho sio kitu ambacho kilitokea kwa Paul. Ukweli ni kwamba hiki ni kitu ambacho kilitokea kwa Jude. Ukweli halisi unakwenda nyuma katika ugunduzi wa kushangaza kabisa ambao niliupata. Lakini kile kilichonikera zaidi ama kilichoniudhi zaidi ni kubaini kwamba kwa miaka mingi mamilioni ya dola na mamia ya mamilioni ya naira yalikuwa yanapelekwa kwenda kwenye akaunti ya hii kampuni Northside Music kutoka kwenye kampuni yetu wenyewe Northside Entertainment. Hili halikuwa jambo dogo, ulikuwa ni usaliti mkubwa ambao ulikuwa umeendelea kwa miaka mingi. Naelewa kwamba Paul ana hasira kwa sababu nilichukua ili swala kulipeleka EFCC. Naelewa kwa nini. Hata hivyo, kwa kuzingatia kwamba nimekutana na Paul na Jude tofauti tofauti na kujaribu kuzungumza nao kuhusiana na hili swala, lakini haikunipa matokeo mazuri au majibu mazuri. Na tena mara ya mwisho nilipomfuata Paul, mazungumzo yetu yalifikia kukasirishana kiasi ambacho alisema, namnukuu, "Peter, go and do your worst." Kwamba Peter, nenda kafanye lolote baya unaloweza kufanya. Katika hatua hii sikubakiwa na chaguo lolote lakini kuliripoti hili swala katika mamlaka na kuchukua hatua za kisheria. Jude alishikiliwa na akahojiwa, akawa mkweli, he came clean, na akakiri kwamba amekuwa akichukua pesa mamilioni ya dola ya pesa zetu kwenda kwenye kampuni yake ya siri ambayo yeye na mke wake ni wakurugenzi. Akaunti za benki zote za Jude pale pale zikawa zimeshikiliwa, frozen. Alikuja kuachiwa baadaye kwa dhamana baada ya kuhakikishia na akawa amefikia vigezo vya kuweza kupata dhamana. Wakati huo huo upelelezi bado unaendelea hadi sasa. Jina la Paul kamwe halikutajwa katika petition hiyo kwa sababu hakuwa mkurugenzi wa kampuni hii ya siri. Labda kama kuna kitu ambacho alikuwa anaficha kutokana na mambo yote haya. Paul alialikwa tu kuulizwa kama walivyoulizwa wengine kama Jason Njoku wa Iroko TV, Amaju Pinnick na wengine ambao wamekuwa na transaction dealings, yani kuna pesa zilibadilishana hapo kati yao na Northside Music. Upelelezi wa EFCC ulibaini kwamba Northside Music imekuwa ikikusanya mirabaha ya P-Square kwa miaka. Mirabaha hii zilitumwa kwenda kwenye maduka ya kubadilishia fedha, Bureau de Change, ambapo baadaye pesa hizo zilihamishiwa kwenye akaunti binafsi ya Jude. Na kwa kuangalia statement za akaunti ya Jude tukabaini kwamba baada ya pesa hizo kuwa zimeingia kwenye akaunti yake, kulikuwepo na miamala mingi, multiple transactions, ambazo zilikuwa zinagawiwa nusu nusu kwenda kwa Paul pasipo mimi kujua. Yaani huo mchakato ukifika, ile pesa ikifika kwenye akaunti ya Jude, kama ni milioni 20, 10 anabaki nao Jude, 10 na kwenda kwa Paul. Peter anapigwa kimya hapo kwa sababu wakati hizi ni pesa za P-Square. Ndicho alichomaanisha hapa. Hiki ndicho ambacho kilisababisha maswali mengi. Aliwaambia EFCC kwamba pesa ambazo alikuwa anamtumia Paul kwa miaka yote hiyo hazikuwa pesa ambazo walikuwa wanagawana nyuma mgongo wangu. Badala yake ilikuwa ni pesa ambazo Paul alikuwa anamdai Jude kwa nyumba yao ya Marekani ambapo alikopa mkopo. Maana yake kwamba Jude alikuwa anamlipa mdogo wake. Sasa hapa anasema hii ndio sababu Paul amekuwa akimwambia kila mtu kwamba EFCC imemclear, yani imemuondoa kwenye kesi hiyo. Kama vile mimi nilitaka nimuingize matatani na EFCC.
Story ni ndefu sana, lakini nitawaambia katika muda mwafaka. Kwa sasa nitaishia hapa hadi pale EFCC watakapotuma ripoti ya mwisho kwa wanasheria wangu, na hilo likitokea kabla ya kwenda mahakamani, nitahakikisha hiyo petition ambayo haina jina la Paul muione, yani aishare kwenye public. Nitaonesha vile vile ripoti ya mwisho ya EFCC, risiti pamoja na nyaraka zingine zinazohusiana na kampuni hii ya siri, ikiwemo usajili wa CAC. CAC I think kama BRELA kwa huku Tanzania, usajili wa makampuni. Nyingine anasema ni bank transactions, kwa maana ya miamala ya benki, benki statements ambazo Jude na mke wake Ifeoma Okoye walifungua, akimaanisha hiyo kampuni ambayo kaka yake pamoja na shemeji yake walifungua. Na mwisho akamalizia kusema kwamba may God help us all, kwamba Mungu atubariki sote. Kwa hiyo kama ambavyo umeona hapa sasa, hiki ni kitu ambacho kimewashangaza mno wa Nigeria, kwa sababu hili ni kundi lao pendwa, limekuwa na matatizo kwa muda mrefu, na haya sasa yanayosemwa sasa hivi ndio ya ajabu kabisa, ambayo watu walikuwa hawatarajii kabisa kama yalikuwa yanaendelea nyuma ya pazia katika issue hii ya P-Square. So hii kesi sio ndogo actually. Kama wame freeze account za Jude, manake I can't even imagine hasira ambayo Jude anayo dhidi ya mdogo wake Peter na shemeji yake pia Ifeoma. Anajisikiaje kwa shemeji yake? Atakuwa anamchukia sana shemeji yake. Kwake Paul naye sijui itakuwa vipi, kwa sababu leo hapa Paul kaongea, Peter kaongea kitu cha tofauti pia hapa. Sasa sijui kama utetezi ndio ambao wameuelewa EFCC kwamba pesa zile ambazo Jude alikuwa anamtumia Paul sio pesa zao ambazo walikuwa wanamuibia, wakimweka pembeni Peter kama mtu anayestahili pia kupata royalties za P-Square. Kumbe ilikuwa ni deni anamlipa mdogo wake kwa kumkopesha fedha ambazo zilimwezesha kununua nyumba Marekani. Maana hawa wenzetu bana wana majumba Marekani huko, wamenunua sana hayo. Yaani hii Jude yeye ana ya kwake, ana za kwake, Paul ana za kwake, Peter ana za kwake, wako vizuri sana hawa. Kwa hiyo ndio hivyo, tusubiri tuone kitakachotokea baada ya hapo. Lakini kama ni kuangalia mshindi ni nani tangu Peter ashare hizi story kuanzia alipoweka ile ya mara ya kwanza na hii hapa ya EFCC, nikiangalia comments hapa naona wengi sana wanamuelewa Peter, wakiwa wamechukua upande wa Peter kwamba okay, kumbe the bad guy, mtu mbaya, kumbe ni Paul, kumbe ndio mbaya, kwa sababu huyu jamaa ameonekana kwamba yuko straightforward anavyoeleza, kuna ujanja ujanja, na kama anajiamini sana anachokishare. Ndio maana anasema nitaonesha receipt, nitaonesha kila kitu, kwa sababu ni kama jamaa anachokisema ana ushahidi nacho asilimia kubwa zaidi. Paul kwa upande wake sijui atakuja kuongea tena ama vipi, lakini kwa hadi mpaka sasa kama nilivyosema 3-0, kwa maana ya mpira kwa sasa upo kwa Paul. Sasa yeye atarudisha vipi, tuone itakuwa vipi, lakini watu wanaanza kumuona kwamba Paul ndio mjeuri zaidi, wakati Peter yeye ni mtu yuko sawa, japo inawezekana pia naye ana makosa yake ama na kasoro zake kibinadamu, lakini kwa namna tu jamaa alivyoelezea hizi, wengi naona wameside sasa hivi na yeye na ana ushindi hapo. Tusubiri tuone Paul atasema vipi. Yule kaka yao Jude yule sio mwongeaji sana, nadhani atakausha tu, lakini naamini kwamba chuki iliyopo dhidi ya mdogo wake kwa kumuumbua na kumpa msala huu ni kubwa, kwa sababu EFCC wanafunga sana hawa watu, yani sio watu wazuri kabisa. Kwa hiyo ni kesi kubwa ambayo inaweza ikamuendesha sana Jude. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Get in the know, come on and get